Jumatatu ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 tunakutana mahali hapa panaitwa Habari Clouds. Nakuletea mambo mengi mazuri huku na tochi yangu ikiwa inaangaza katika maeneo mbalimbali, na siko peke yangu viwanjani, pia atakuwepo Jacob Mbuya ili mambo mengine yaweze kuendelea vizuri sana. Jacob, naomba uniambie mambo vipi Jacob?
Tunashukuru Mungu, mambo ni mazuri kwa upande wangu na nashukuru pia nimekuona wewe tena leo hii kwa mara ya kwanza baada ya kuwa likizo kwa muda mrefu. Karibu Harris.
Asante, niambie nini hasa leo kipo hapa nchini kwetu?
Nafikiri kubwa ni majonzi, majonzi, lakini masikitiko makubwa baada ya kupokea taarifa za kuondokewa kwa kiongozi wa dini lakini pia kiongozi katika jamii yetu inayotuzunguka hapa, Mama Gertrude Lwakatare. Kama sijakosea, nakumbuka na wewe umeshawahi kufanya naye kazi kwa muda mrefu kidogo.
Yes, kabisa. Haya tutayaongea baadaye itakapokuwa nimepata muda. Uongozi wa Clouds Media Group unaomba radhi kwa mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Gabriel Daqarro pamoja na ofisi nzima ya mkuu wa wilaya kufuatia kituo hiki kurusha maudhui yaliyokuwa yakimtuhumu yeye binafsi pamoja na baadhi ya watumishi wake bila kupata nafasi ya kuweza kusikilizwa. Maudhui hayo yalirushwa katika kipindi cha Ng'are Ng'are Aprili 18 mwaka 2020, na tunawaahidi kuwa kwamba kituo hiki kitaendelea kuzingatia sheria pamoja na kanuni za utangazaji na kuchukua hatua stahiki kwa wote waliohusika. Na sasa tochi inaangazia taarifa kuhusu aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia CCM ambaye pia ni mchungaji wa kanisa la Assemblies of God Mikocheni B na pia ni mmiliki wa shule za St. Mary's, Askofu Dr. Gertrude Lwakatare amefariki dunia mapema leo, maelfu wamlilia.
Na njaa, lakini pia kutakuwa na tauni mahali mahali, tauni mahali mahali. Nafikiri ndio hiyo corona.
Ni sauti ya mama mchungaji, mbunge, kiongozi na daktari Gertrude Lwakatare.
Hiyo ni kionjo, hiyo ni Mungu anagusa ulimwengu kwamba Yesu yu karibu kurudi.
Leo nchi imeamka na kukutana na taarifa za kifo chako. Wengi wameshtushwa na kifo chako cha ghafla, kwani mchango wako ulikuwa bado unahitajika.
Hiyo ni message sent.
Kilichobaki ni kumwambia Mungu asante, amekupenda zaidi. Umefanya mengi, daima utakumbukwa. Umefanya mambo makubwa katika uhai wako. Tazama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakulilia. Tazama waumini wa kanisa lako la Mlima wa Moto ambalo ulianzisha miaka ya 90 na huko ukaweza kukusanya mamia ya waumini, umewaacha bila kuwaaga. Tazama wanafunzi wa shule za St Mary's walivyonufaika na huduma hii, hakika watakukumbuka. Tazama wabunge umewaacha. Wengi ulioshiriki nao katika matukio mbalimbali ya kifamilia, kidini, kijamii, wote umewaacha vinywa wazi. Kapumzike Mama Lwakatare, umeacha alama kubwa, Watanzania watakukumbuka. Clouds Media Group tunaungana na Watanzania wote kuomboleza msiba huu, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu pema peponi. Amen.
Amen. Siku za mwanamke mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache sana na zimejaa mateso, na kazi ya Mungu inakuwa haina makosa siku zote. Baada ya mbunge mmoja wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuthibitika kuwa na virusi vya korona, wabunge wametakiwa pia kuendelea kuchukua tahadhari zaidi ya kujikinga, huku wakimlilia mbunge mwenzao aliyefariki dunia Mchungaji Gertrude Lwakatare. Taarifa ya Rich Chizoza hii hapa inasomwa kwako na Godfrey Kusolo.
Katika siku ya leo wabunge wengi wameonekana wakiwa wamevalia barakoa tofauti na siku nyingine. Licha ya simanzi imetawala miongoni mwa wabunge, pia taarifa ya mbunge mwenzao kuwa na virusi vya korona iliyotolewa na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson imeonekana kuwashtua wengi.
Tumepata taarifa kuwa mmoja wetu tayari amepata maambukizi. Hata hivyo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anapenda kuwataarifu kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri Na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki. Kwa maelezo ya mbunge huyo ni kwamba alisafiri kwenda Dar es Salaam siku za karibuni na aliporejea kuanzia Jumatano wiki iliyopita alianza kujisikia dalili kama zilivyotangazwa na wataalamu wetu kuhusu virusi hivi vya korona, na baadaye ikathibitishwa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya korona.
Baada ya taarifa hiyo, naibu spika akaahirisha bunge kufuatia msiba wa mbunge wa kuteuliwa Dr. Gertrude Lwakatare.
Taratibu mbalimbali zimeendelea kufanyika kati ya ofisi ya bunge pamoja na familia ya marehemu. Mara baada ya taratibu zote kukamilika, tutajulishwa kuhusu ushiriki wetu katika mazishi. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kwa siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge. Badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu hadi kesho tarehe 21 Aprili 2020.
Baadhi ya wabunge na mawaziri wakamzungumzia marehemu Lwakatare.
Alikuwa ni mama ambaye kwa kweli amekuwa na mchango mkubwa sana, na hata kamati ya mwisho nakumbuka pia tulikuwa naye, tulishiriki naye, na kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye ana mawazo mazuri sana kwa kamati na michango yake mizuri imekuwa ikisaidia sana kamati yetu. Kwa hiyo kipekee sisi tumesikitika sana, lakini hatuna namna ya kusema zaidi ya kusema kwamba Bwana Mungu aweze kumpokea na aipumzishe roho yake mara pema peponi.
Mama Lwakatare amekuwa ni kiongozi wa jamii kwa muda mrefu. Mbali na nafasi yake ya kibunge, amekuwa ni kiongozi wa kiroho kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu muhimu katika jamii ya Tanzania, na sisi kama Chadema, sisi kama wabunge wenzake tunaungana na kila mmoja anayeguswa na msiba huu, tukimwombea zaidi marehemu apate pumziko la milele. Amina.
Kabla ya kuahirishwa kwa kikao hicho cha bunge, naibu spika akawaonya wabunge kupigana kura kwa kubadilishana vishikwambe wakiwa nje ya bunge na kueleza kuwa tabia hiyo sio nzuri kiuongozi.
Na Wizara ya Afya jioni hii imetangaza kwamba wagonjwa wapya wa COVID-19 ambao ni 84 na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa hapa nchini sasa kufikia 254. Taarifa zaidi tutaendelea kuzipata kupitia vipindi vyetu mbalimbali hapa Clouds TV. Lakini hii ni habari Clouds, na tuendelee sasa katika tochi inaendelea kumulika madereva wa malori na mabasi yanayotoa huduma ya usafiri na usafirishaji ndani na nje ya nchi wenyewe wameiomba serikali sasa kuwasaidia katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona kutokana na wengi wao kuwekwa karantini zaidi ya nchi moja, hali ambayo inawia vigumu wakati mwingine kujikimu na kuwa na hatarini kabisa kupata maambukizi. Taarifa ya Salum Mwenye Mkuu inasoma kwako na Sofia Kesi.
Dereva huyu wa lori jukumu lake kubwa ni kuhakikisha mzigo unasafirishwa na kufika salama katika eneo husika. Janga la virusi vya korona linamweka mashakani, kwani kipindi anaporejea au kuondoka nchini hulazimika kukaa karantini kila nchi anayoingia. Chama cha madereva wa malori nchini CHAWAMATA kimeliona hilo na kutoa ombi hili kwa serikali.
Huyu dereva anakwenda mpaka nchi mitatu hadi miwili. Akitoka Tanzania kwenda Zambia anakaa siku 14 upande wa Zambia. Akitoka Zambia kwenda Kongo anakaa siku 14 upande wa Kongo. Yuko karantini hapo. Na wakati akitoka Kongo kuja Tanzania anakaa siku 14 upande wa Zambia. Anakuja akitoka upande wa Zambia akiingia upande wa Tanzania anakaa siku 14. Ni siku ngapi hizo jamani, ndugu waandishi? Sasa hebu angalia hizo siku, hana pesa yote ya kujikimu. Ni lazima sasa huyu mwajiri, ni jukumu lake, serikali iingilie kati kwamba huyu dereva ni lazima apewe pesa ya kujikimu ambayo kutoka kwa mwajiri, sio kwake yeye. Imefika hawa madereva wana wakati mgumu sana. Wanawekwa kantini watu wanne wanalala kitanda kimoja. Je, tunatengeneza malazi au tunamsaidia huyu dereva?
Endapo hali hii itaendelea kuwa tete, uongozi huo wa madereva wa malori huenda ukalazimika kusitisha huduma.
Madai haya ama maombi haya kama hayakutekelezwa ndani ya siku 30, basi tutalazimika kusitisha huduma ili hawa madereva sasa na wenyewe wakae nyumbani waweze kulinda afya zao, kwa sababu hatuwezi kulisi kwa namna hiyo. Hivi tunavyozungumza tunazo taarifa ambazo hazijathibitika, tunaendelea kuzifuatia kwamba kuna dereva mmoja amekutwa na corona Uganda na anarudishwa.
Hali si tete kwa madereva wa malori pekee, bali pia hata wale wanaotoa huduma wa usafiri wa abiria mikoani na nje ya nchi.
Tumeona sehemu zingine wakijilinda kwa unadhifu zaidi, kuogopa hili janga la corona.
Lakini dereva bado ameachwa pembeni. Bado katika upande wa mikataba na ajira zao ni tatizo.
Wengi hawana mikataba, lakini pia kuna mambo ya usalama barabarani imekuwa changamoto zaidi.
Ndani ya kituo cha mabasi yaendayo mkoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam kimekumbana na changamoto ya usafiri baada ya abiria wengi kujitokeza kuhitaji huduma ya usafiri.
Wasafiri wengi wanaotoka Dar es Salaam kwenda mikoani kule, kwa kurudi huku kunakuwa na uhaba wa wasafiri. Kwa hiyo mabasi mengi yanakuwa yanakosa abiria, kwa hiyo yanakuwa yanasubiria abiria kwa kule. Kwa hiyo mabasi yakiwa huko mikoani haijapata abiria, ina maana hapo kunakuwa na uhaba wa mabasi.
Katika hatua nyingine, Clouds TV imepita kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kushuhudia baadhi ya wananchi wakiwa wameitikia wito wa kutokutoka majumbani bila ya kuvaa barakoa. Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitangaza marufuku ya wananchi wa mkoa huo kuhakikisha siku ya leo wanavaa barakoa.
Kwani nimehamasika ili janga kubwa sana, tunatakiwa tujilinde ili na huu ugonjwa, maana tushaambiwa hauna tiba.
Kama kiongozi alivyosema kwamba kitambaa kiwe kizuri, kiwe kisafi, au sio bwana, kwamba kinacho nani, kama hujapata hiyo nani maxi ya kuvaa, lakini kitambaa chako kikiwa kizuri haina shida.
Endelea kuangaza na sasa imeangaza kule Morogoro ambapo wadau mbalimbali katika manispaa hiyo wenyewe wameomba kuendelea kuichangia serikali katika kukabiliana na changamoto ya homa kali ya mapafu ambayo inasambazwa na virusi vya korona, kutokana na manispaa hiyo kuhitaji vifaa zaidi ikiwemo vitakasa mikono.
Tuna uhitaji mkubwa sana kwenye hili tatizo tulilonalo. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa wa kwanza, alianza mbunge, mmekuja nyinyi, tunaomba na watu wengine wafuatie kutoa misaada mbalimbali tunaipokea kwa ajili ya wananchi wa manispaa.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya uzalishaji na ununuzi wa mbegu za chia ambao pia hii leo wamekabidhi msaada kwa serikali ya mkoa, wanaeleza faida ya kilimo cha chia.
Kinafanyika indoors farming, yani kinakuwa ndani, hakiwi nje. Kwa hiyo hauna mashaka na mafuriko, hauna mashaka na hali ya hewa ya nje, sababu wewe muhusika ndo una control hali ya hewa ambayo unaitaka iwepo katika sehemu husika. Lakini kupitia hapo unaongeza production kwa asilimia kubwa zaidi. Kama ulikuwa unafanya production ukiwa katika ardhi ya asilimia 40, utegemea ukiingia ndani unapata mara mbili yake, asilimia 80.
Kwa Tanzania kimeamua kuungana na Watanzania wote na kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. Joseph John Pombe Magufuli ya kupigana kinyume na ugonjwa wa COVID-19.
Uchumi wa Tanzania asilimia 80 ni kilimo, lakini kilimo kile ukienda katika uhalisia unakuta ni wazee, tena wazee kina mama ndio wako mashambani wanalima. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwaambia vijana na kuhamasisha kilimo, sio lazima usubiri ajira.
Msaada huo wa vitakasa mikono umeweza kugharimu zaidi ya shilingi 500,000. Kutoa ni moyo na wala si utajiri. Na sasa tuweze kuelekea sasa nchini Kongo DRC, ambako pia hali ya mapambano ya virusi vya korona yenyewe imegubikwa tena na changamoto katika mji wa Uvira, ambapo sasa mafuriko yameleta athari kubwa ikiwemo vifo. Hapa kwenye laini mimi ni naye mwanahabari Hotes Chibalonza kutoka huko nchini DRC Congo. Nataka nizungumze naye. Chibalonza, naomba utuambie namna ambavyo mafuriko yameweza kuleta maafa kwa watu pamoja na huduma za mahali hapo. Hali ikoje sasa?
Habari zingine ambazo zinatisha kwenye mabomba hakuna maji kwa kuwa tanke ama mirija inayopitia maji eneo ambayo inatupatia maji imeweza kuenda na mto huyo Mulongwe, na tangu sasa inafika siku 4 tangu hiyo siku ya tano, yani tangu Ijumaa Hadi leo hatuna maji ya bomba. Kuna shida kubwa katika mji wa Uvira, sio jiji tu bali eneo ya tarafa yote huko kwenye plene ya Ruzizi kuna kumbwa na shida kubwa kwa kuwa imevamia hata makaburi huko eneo ya kuzikia watu, na inaleta madhara nyingi sana kwa kuvidua hata miili ya watu.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya mwanahabari Hortense Chibalonza kutoka DRC Congo. Na tumeendelea kuombwa kwamba siku zote, na hapa Tanzania tulikuwa tuna maombi ya siku 3, kila mtu aombe kwa imani yake kuhakikisha kwamba janga la corona linaondoka. Lakini pia naona pia kwa Afrika inabidi tuendelee ili majanga mbalimbali kama hayo mafuriko na magonjwa pia yaweze kuondoka ili tuweze kuwa salama. Licha ya mwewe kuwa na jicho kali sana la kuweza kuona kutoka kwa umbali mrefu sana, lakini pia matukio mbalimbali ambayo amekuwa anayaona, kuna wakati huwa anakutana na changamoto nyingi sana anapokuwa katika safari zake za kuona vitu. Lakini sasa tochi yetu yenyewe imemuwezesha sasa mwewe kuona jambo. Ni kuombe uweze kuungana na jicho la mwewe.
Zimeleta athari. Mnachokiwaza ni juu ya kukatika kwa barabara, huku madaraja yakisombwa na maji, ili mradi tu tafrani kila eneo. Hata hivyo, huko mkoani Shinyanga hali imekuwa tofauti baada ya mvua kusitisha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama hapa katika mto Kidaru, kata ya Masekelo. Jamani, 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 ndugu zangu, unachokiona hapa siyo maji ya mvua, la hasha. Haya ni maji yanayotokana na bomba linalopitisha maji kutokea ziwa Victoria kuja katika mji huo wa Shinyanga. Wote hawa wanatamani wayashike ili yaache kutoka, lakini haiwezekani tena, yameshawashinda nguvu haya hadi kikosi kazi hiki kitakapokamilisha kazi yake. Wahusika, hebu oneni maji haya yanavyopotea katika eneo hili na kusababisha kutofika katika maeneo mengine ya kijamii ikiwemo hospitalini wakiyahitaji. Ndugu zangu, mwewe hawasingizii. Ndiyo, hakuna namna tena. Kilichopo hapo ni kupandisha suruali juu, kushika chepe ili kuhakikisha mnadhibiti uvujaji huo wa maji. Hata hivyo, mwewe anabaki na maswali kwenu wahusika. Hivi baada ya kuziba bomba hili halitoathirika tena na mvua ambazo ndizo kwanza zimeanza kunyesha na zitaendelea hadi wiki ya pili ya mwezi wa Aprili? Ukarabati huu utahimili kweli mbilinge mbilinge za maji ndani ya mto huu, ili hali matumizi ya maji yakipungua kufuatia watu wengi kutumia maji ya mvua? Ndugu zangu, maswali yote hayo mwewe anajiuliza tu, mengine anawaachia wataalamu. Kutoka eneo la Mto Kidaru, kata ya Masekelo, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe kuokoa mbawa zake na walimwengu.
Tochi imemwezesha mwewe kuweza kuona vizuri, halafu baadaye tuweze kuendelea na Uchumi Zone.